أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآله وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، وبعد. قال تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. آمنا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tupo katika ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali katika khutba ambayo ni maarufu, aliposema kwa kuwa mwezi mtukufu unaofuatia, khutba ambayo aliitoa katika mwisho wa mwezi wa Shaaban, aliposema kwa kuwa mwezi unaofuatia nyinyi mutakuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ugeni kama huu ni ugeni mtukufu, ugeni ambao umekusanya mambo mingi mazuri kama tulivyosifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, mpaka mwisho aliposema kwa kuwa mpaka pumzi zenu ni tasbihi zinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia akaendelea kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, kwa kuwa pia mpaka usingizi wenu munapolala ni ibada. Kwa hiyo tuko katika ugeni ambao ni ugeni muhimu sana, na mwenyeji wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la muhimu yatakikana tujiulize, katika ugeni kama huu mwenyeji wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeshakamilisha makumi mawili. Kumi la kwanza tumelimaliza na kumi la pili pia tumelimaliza. Hivi sasa tuko katika kumi la tatu na twashuka, zimebaki siku 8 au siku 7. Ni muhimu sana tujiulize kwa kuwa je, katika ugeni kama huu, ugeni ambao mwenyeji wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mazuri yote aliyotuandalia, je, tumefaidika na kitu gani katika ugeni kama huu? Ni muhimu sana kila mmoja wetu awe anajiuliza, kwa sababu sisi tukiangalia kwa umakini ni wangapi ambao tumeanza nao katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hawakufanikiwa kufika katika hili kumi la mwisho. Wengine pia hawakuingia katika kumi la pili, walianza Ramadhani lakini wameondoka kuingia katika safari ambayo ni ya kwenda kukutana na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa uhai, ametupa uzima, ni muhimu sana tujiulize kwa kuwa je, tumefaidika na kitu gani katika ugeni kama huu? Kwa sababu kama katika hii aya ambayo nimeanza kuisoma, ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, hii aya inaonyesha kwa kuwa sisi tuko katika safari ambayo ni ya dharubu, ni ya mashaka, safari ambayo ni mzito, yenye taabu chungu mzima ya kwenda kukutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na safari kama hii inahitaji maandalizi chungu mzima, maandalizi ambayo yatakuwa sio mzigo wa kumlemea mwanadamu anapoingia katika safari kama hiyo. Kwa sababu tukiangalia katika safari zetu za kawaida, mtu anapoondoka ni safari ya siku moja mbili, Ameondoka mfano Nairobi huenda Mombasa kwa safari ya muda mfupi, ni siku moja mbili, anabeba mfuko mdogo ili asije akalemewa na mizigo kama iwapo itakuwa ni mingi. Anaangalia nguo zake moja mbili na vile vitu vya muhimu ambavyo yeye anavihitaji katika safari yake. Kwa hiyo habebi mizigo mingi, kwa sababu anajua wazi mizigo kama ile itamletea dharubu na haihitaji kabisa katika safari yake. Hii ni katika safari ya kawaida, kwa sababu mwanadamu anapoona kwa kuwa mimi hiki kitu sikihitaji, safari yangu ni mfupi, kwa nini akibebe? Kitampa dharubu njiani. Sasa hii ni safari ambayo ni ya hapa hapa. Ni kwa nini huyu mwanadamu ameweza kujiandaa katika hii safari ndogo au katika haya mambo madogo ambayo anayahitaji? Ni kwa sababu ana uhakika kwa kuwa yeye haya mambo madogo au hivi vitu kidogo ndivyo vitu anavyohitaji. Kwa hiyo yeye ndo amepigania ili aweze kuziandaa kwa sababu apate atumie katika safari yake, asije akapata shida. Sasa lakini ikiwa safari ya kwenda kukutana na Mola wetu ni safari mrefu, safari ya dharubu, safari ambayo inahitaji mtu ajiandae kubeba yale ambayo yatakayomfaa katika safari kama ile. Je, safari kama hii haihitaji huyu mwanadamu aangalie kwa kuwa mimi nisije nikabeba mizigo ikaja ikanilemea katika safari yangu? Ni muhimu sana ili tuweze kuiangalia, kwa sababu tuangalie Allama Tabatabai anavyosema katika tafsiri ya hii aya katika Suratul Inshiqaq, anasema fahadha tariqun dharuriyun au dharuriyu suluk yashtariku fihi almu'minu walkafiru walmultafitu almuntabih walghafilu. Walaya la turidu alhath ala luzumihi bima'na alba'th ala sulukihi mimma la yuslak, wa innama turidu alaya tanbiha almu'minina ala hadhihi alhaqiqa ba'da ghaflatihim anha, fa inna hadhihi alhaqiqa kasairi alhaqaiq altakwiniya wa in kanat thabitatan ghayra mutaghayyiratin bililmi waljahl, lakin iltifatu linsani ilayha yuathiru fi amalihi taathiran bariza. Anasema safari kama hii ni safari ambayo haichagui, ni safari ambayo mu'min na asiyekuwa mu'min wote wataingia katika safari kama hii. Na ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi, hadithi maarufu inaposema kafa bil mauti wa'idhan, mauti kwa kuwa inatosha mauti peke yake kuwa ni wadhi. Mwanadamu anapoangalia, mimi nilikuwa na wangapi ambao walikuwa ni marafiki zangu, ambao watu niliokuwa ninawajua waliotangulia mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, hii peke yake inatosha kuwa ni mawaidha kumfanya mwanadamu time zote awe makini, kama alivyosema Allama Tabatabai katika Tafsiri al-Mizan, awe ni mtu time zote awe yeye anafanya mambo mazuri. Kwa sababu gani? Wakati wote naye ataingia katika safari ile ile ya wale watu waliomtangulia. Na ndipo hapa akasema safari hii haichagui, sawa sawa ni mu'min, sio mu'min, ni mtu ambaye ni multafit, yani hakujisahau, ni mtu aliyejisahau. Asema hii aya imekuja kumkumbusha huyu mwanadamu, kumtaka mwanadamu asighafilike, awe time zote yeye yuko katika maandalizi, kwa sababu ni safari nzito, safari inayotaka uandalizi wa kutosha. Kwa hiyo haitakikani mwanadamu abebe mizigo ambayo itampa dharubu katika safari kama hii. Na ndipo nimejaribu kukusanya baadhi ya maneno yaliyopokewa kutoka kwa al-Imam Ali salamullahi alayhi Anaizungumzia safari kama hii. Hii ni safari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyotangulia kusema, asema innaka kadihun. Wanavyosema katika lugha ya Kiarabu, huwa tahammulul mashaqqa, hii alkadh huwa tahammulul mashaqqa wal amalu bin nasbi wat-ta'bi wal mukabada, yani yadullu ala al-istimrar, yani ni mashaka na taabu na dhiki za siku zote ambazo mtu akuanzia akitoka kwenye matumbo ya mama yake, kwa sababu ameingia katika maisha mapya. Kwa sababu kama tunavyojua, kama alivyosema pia Allama Tabatabai, kuna zile haqaik, hakika tofauti tofauti ambazo ni haqaik takwinia. Kuna maisha tofauti mwanadamu alipokuwa kwenye tumbo, mtoto kwenye tumbo la mamake ni maisha tofauti na haya maisha ambayo ameingia. Kwa hiyo ni maisha yale ambayo tuko katika haraka ya kurudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, inna lillah wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu tumetoka kwake na kwake tunaregea. Lakini sio safari nyepesi, ni safari ambayo ni mzito, inahitaji uandalizi wa kutosha. Ndo tuangalie al-Imam Ali salamullahi alayhi katika Nahjul Balagha anasema nini? Asema wa'lam anna amamaka tariqan dha masafatin ba'idatin wa mashaqqatin shadida wa annahu la ghina bika fihi an husni al-irtiyad wa qadri balaghika min az-zad ma'a khiffati adh-dhahri. Aendelea kusema, asema fala tahmilanna ala dhahrika fawqa taqatik fayakunu thiqlu dhalika wabalan alayk wa idha wajadta min ahli alfaqati man yahmilu laka zadaka ila yaumi alqiyama fayuwafika bihi ghadan haythu tahtaju ilayhi faghtanimu. Asema jua na kutanabahi kwa kuwa amamaka tariqan dha masafatin baida, kwa kuwa mbele yako kuna njia ambayo ni mrefu, njia ambayo mwanadamu mara nyingi anapojisahau, ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anapokwenda akaona kwa kuwa hana kitu, amali zake zote ni mbovu, anasema rabbi rji'uni la'alli a'mal salihan fima tarakt, e Mola wangu nirudishe, pengine mimi huenda nikafanya yale mazuri ambayo mimi nimeacha, kwa sababu anajisahau. Na ndipo yatakikana time zote awe ni mtu anajikumbusha mara kwa mara, na ndo maimamu mara zote wanatuambia ni lazima mwanadamu awe anajihisabu mara kwa mara, kwa sababu hii ni biashara, biashara ambayo katika aya ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa kuwa sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad,
Allahumma salli ala
Muhammadin wa ali Muhammad, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yani ni biashara moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametupatia, atuambia biashara kama hii, kama tunavyojua katika biashara huwa kuna pande tofauti tofauti. Kuna mnunuzi, kuna muuzaji, kuna chenye kuuzwa. Kwa hiyo hapa mnunuzi ni nani? Sisi ndo wanunuzi, na mwenye kutuuzia ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na chenye kununuliwa ni kipi? Ahsanta, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa kuwa ni pepo, tunjikum min adhabin alim. Kwa hiyo sisi tunanunua pepo. Kwa hiyo hii pepo kuinunua sio kazi rahisi. Ndipo hapa Imam Ali salamullahi alayhi anasema katika hii safari ambayo sisi tumeingia kwenda Kuifuata hii pepo, kurudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ni safari ambayo ni mzito. Atuambia punguzeni hiyo mizigo, musibebe mizigo ambayo itakuwa ni wabalan alaikum. Fala tahmilanna ala dhahrika fawqa taqatik, kwa sababu mimi ikiwa nimeondoka safari ndogo ya kutoka Qum kwenda Teherani ya siku moja siku mbili, nitabeba mfuko wa nguo moja mbili, sibebi mabegi ambayo itakuwa ni mzigo kwangu, utanilemea. Kwa hiyo ikiwa nimeingia katika safari ambayo ni safari mimi sitorudi tena katika dunia kama hii, kwa hiyo ni safari ambayo inanilazimu mimi nisibebe mizigo ambayo itakuwa ni ole juu yangu. Mizigo kama hii itakwenda kuniingiza katika moto wa Jahannam. Ndipo al-Imam Ali salamullahi alayhi anasema fayakunu thiqlu dhalika wabalan alayka. Kwa hiyo fanya nini? Asema wa idha wajadta min ahli alfaqati man yahmilu laka zadaka ila yaumil qiyama. Kwa hiyo ukipata mwenye kukubebea mizigo kama hii ili aende akakupatie siku ya Kiyama, lakini atakupatia nini? Atakupatia kheri. Kwa hiyo mpatie. Kwa maana hapa Imam Ali anasema wewe fanya yale mazuri, uwafanyie wale watu ambao wanaohitaji, wafanyie mazuri ambayo kesho wao watakwenda kukupatia mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kesho ndiyo siku sisi tunayahitaji mazuri kama haya. Na ndio huyu ndo atakuwa hawa watu tunapofanya mazuri kama haya kuwafanyia hawa watu wahitaji, ndo itakuwa wao wanatupunguzia hii mizigo, haitotulemea kesho katika safari tunapokwenda kurudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mara nyingi mwanadamu ni mtu wa kughafilika. Hii dunia zuri lina hisabu, baya lina adhabu na ikabu. Lakini mwanadamu anajisahau, kwa sababu mazuri kama haya ya dunia yote yamepakana na kama utamu. Wewe leo ukiangalia maisha yetu utakuta mtu ameyafungia yale mazuri, hususan tukiangalia hivi sasa uzuri wote pengine sisi tunauweka ni msikitini. Mtu utampata ule wema wake uko msikitini peke yake, akitoka msikitini ule uzuri wote ushapotea. Au mara nyingine utakuta uzuri wa mtu ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Mwezi wa Ramadhani ukiisha ule uzuri wote unapotea. We kama hivi sasa utapata mfano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanavyojitolea katika kufanya mambo mema, kusaidiana, mashaallah, utakuta kila aina ya misaada ili kuweza kuwafikishia wale wahitaji katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini utakuta mazuri kama haya mwezi wa Ramadhani ukiisha nayo yanaisha. Ni kama kwamba ni mwezi wa Ramadhani peke yake sisi ndio takana tufanye mazuri, au ni kama kwamba sisi peke yake katika msikiti ndio takana tufanye mazuri, ambapo mazuri kama haya yatakikana sisi tuwe nayo katika maisha yetu, kwa sababu haya maisha ndio sisi tumetoka nayo kuanzia tutoke kwenye matumbo ya mama zetu ya kuelekea kwenda kurudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ndio yatakikana sisi tuwe tunaishi nayo. Lakini hebu tujiangalie leo hata katika jamii zetu za Kiislamu, vipi sisi tunaishi? Tunaibeba hii mizigo ambayo itakuja kuwa ni mizito, hatuwezi kwenda kupata yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ni biashara ambayo ni kwenda kuokoka na moto wa Jahannam. Hivyo utakuta katika maswali mfano ambayo katika jamii zetu ambayo tunakumbana nayo ni maswali ya maajabu. Yaani jamii ya Kiislamu inavyoishi, unaona pengine hata wale wanaoishi katika jamii ambazo si za Kiislamu wametushinda. Hebu tujiulize, ni kwa nini leo Muislamu anapokwenda katika nchi za kimagharibi anaona kule ule Uislamu ndio unapatikana kule, ijapokuwa Waislamu hakuna? Ni kwa nini sisi ikiwa mazuri yote haya ambayo Uislamu umetupatia, lakini katika jamii zetu mazuri kama haya hakuna? Ukiangalia usafi, Ukiangalia nidhamu, hatuna nidhamu, hatuna usafi. Wewe ukienda katika miji yetu pengine ni mambo ya kushangaza, mpaka katika masoko ambayo ni sehemu ya kuuzwa, mfano mambo ya nyama, iwe ni samaki, ni sehemu ambayo takana kuwe na usafi, lakini ukiangalia hapo hapo zile taka ambazo zimerundikana, unaona kwa kuwa mtu unanunua ni kitu kizuri kwenda kula, lakini kutokana na ule uchafu ambao uko pale ni kwenda si chakula, yani na maana ni madhara tunakwenda kula. Ni kwa nini yani ikawa sisi jamii ambazo si za Kiislamu zimetushinda? Kwa sababu hii ni misemo ambayo imesemwa na baadhi ya maulama wa Kisunni kuanzia katika karne iliyopita, walipokwenda kule katika nchi za Europe wakaona hali ilivyo, wakasema tumeona Uislamu ijapokuwa hakuna Uislamu kule tumeuona. Kwa maana katika nchi zetu ule Uislamu hakuna tena, Uislamu umebaki ni majina. Tumekuwa na majina ya Kiislamu lakini Uislamu tumeusahau. Kwa sababu gani? Uislamu haupo tena kwenye maisha yetu. Na ndipo utapata leo mtoto wa Kiislamu yuko ofisini wafanya kazi, lakini ukiangalia anaingia kwa muda anaotaka, hususan ikiwa yeye ana cheo fulani pale na hufai kumuuliza. Au ukienda ukaangalia mahongo na rushwa zinazopitika katika iwe ni mahakama au katika vitengo vyovyote vile ambavyo ni za Waislamu. Mfano mimi kuna rafiki yangu mmoja yofanya kazi banki ambayo ni banki ya Kiislamu Kenya, ananambia kuna nini aya ambazo zinakuja katika kioo, mara nyingi zile aya ambazo zinazungumzia kuhusu wale wanaokula riba au ahadith. Asema nikiziona hizi aya huwa najicheka mwenyewe, kwa sababu sisi tunaofanya kazi pale ndo tunajua kinachoendelea ndani. Ni banki ya Kiislamu, aya za Qur'ani zimewekwa zinaonyesha kwa kuwa mambo ya kula riba, adhabu kali ya wale wenye kula riba, la taakulu riba, riwayati yasema zipo, huwa zinazunguka katika kile vioo, lakini yasema zile aya zipo, lakini biashara zinazofanyika pale ni zile zile za riba. Sasa unakuta, kwa hiyo sisi tunamfanyia nani au tunamdanganya nani? Au mtu anakwambia wazi kwa kuwa nisipokula mimi asiyekuwa mimi atakula. Sasa hapa ndipo tunakuta kwa kuwa maimamu, Al-Imamu Ali salamullahi alayhi anasema kwa kuwa hii ndio ni mizigo hii. Sisi wenyewe mizigo kama hii tunaibeba ambapo itakwenda kutulemea na hatuiwezi, kwa sababu sisi tunahitaji hii mizigo tuitue, tusijitweke. Mzigo inatakana mtu ajitweke ni ule mzigo ambao hautomlemea. Na ndipo anasema wa idha wajadta min ahli alfaqati man yahmilu laka zadaka ila yaumi alqiyamati fayuwafika bihi ghadan haythu tahtaju ilayhi faghtanimhu wahamilhu iyahu wa akthir min tazwidihi wa anta qadirun alayhi fala'allaka tatlubuhu fala tajiduhu. Asema wa akthir min tazwidihi, jitahidi huu uandalizi uwe mkubwa zaidi, kwa maana pale tunapokuwa na uwezo sisi ya huu uandalizi kuufanya uwe ni mwingi, kuufanya uwe ni mkubwa zaidi, wakati kama huo ndo inatakikana sisi tuufanye, kwa sababu wakati mtu anapokuwa hana uwezo atakuwa hawezi tena, kwa sababu kama wanavyosema faqidu shay la yu'ti, yatakikana ni pale tunapokuwa na uwezo wa kufanya ndio tuyafanye. Kwa sababu gani? Kesho tunayahitaji zaidi sisi, tusije tukashindwa mbeleni kuyafanya mazuri kama haya. Kwa hiyo na ninapozungumza maneno kama haya, kwa sababu mara nyingi ukiangalia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya za Qur'ani anapozungumzia kwa kuwa innamal hayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun fil amwali wal aulad, yani kuonyesha kwa haya maisha ya dunia ni upuzi, starehe na nini, yani Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotueleza katika hizi aya za Qur'ani au maimamu wanapokuja katika hizi riwayat maasumin wanapotueleza, si kwa maana sisi tuishi kidarueshi au tuipige dunia talaka. Hapana. Aya kama hizi zinatutaka sisi time zote tuwe ni watu tuko makini, tusijisahau, kama alivyosema Allama Tabatabai. Tusiwe ni watu wenye kujisahau. Yatakikana ni watu time zote, kwa sababu tuko ndani ya biashara. Yule mfanyi biashara kila jioni yeye anakaa anapofunga hisabu, kupiga hisabu yake, kuangalia mimi ni kipi ambacho nimefaidika nacho na ni kipi ambacho nimepata hasara. Na ndiyo mfanyibiashara mzuri. Mfanyibiashara mzuri ni yule ambaye kila jioni yeye atakaa kupiga hisabu, kuangalia, je, mimi nimepata faida au nimepata hasara. Lakini utakuta yule mtu ambaye yeye yuwafanya tu biashara, ikifika jioni yuwakusanya zile pesa zinakwenda kwenye matumizi ya nyumbani, anafunga, kesho anakuja anafungua, unakuta yeye biashara yake siku zote iko pale pale, haiendelei. Kwa sababu gani? Hana hisabu yoyote, hajui kilichoingia, hajui kilichotoka, hajui kilichopotea, kwa sababu yuwafanya biashara hana hisabu yoyote. Na hii ndio biashara ambayo sisi natakana tufanye na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, biashara ambayo itatuokoa na moto wa Jahannam. Si kwa maana sisi tuipe talaka dunia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tansa nasibaka minad dunia, lakini kwa sharti usisahau fungu lako la dunia. Sio kwamba tunaambiwa tuandae na kubeba yale mazuri katika safari kama hii ya kwenda kukutana na Mola wetu, basi tukafikiria kwa sisi dunia tuiache. La, kwa sharti wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi alfasad inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Kwa sharti, kwa sababu ikiwa itakuwa tunafanya uharibifu ndio itakuwa tunabeba hii mizigo ambayo itakwenda kutulemea. Kwa hiyo hii dunia ni safari mrefu, safari ambayo sisi tunakwenda kukutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Yatakikana yote yale tunayoyafanya yawe ni mazuri ambayo yatakuwa sisi tunayahitaji kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiyafanye yale mabaya ambayo kesho yatakuwa ni mzigo, kwa sababu vovote itakavyokuwa dunia ni mazraatul akhirah. Kwa sababu sisi hatuwezi kwenda kukutana na Mola wetu mpaka tupite kwenye hii dunia. Hapa hapa ndipo tutakapopanda, kesho ndo tutakapokwenda kuvuna. Tukiwa tumepanda mabaya, basi tutakwenda kuvuna mabaya, na ikiwa tutakuwa tumepanda mazuri, tutakwenda kuvuna mazuri. Na ndo katika yale mashairi ambayo yananasibishwa na al-Imam Ali salamullahi alayhi anaposema kwa kuwa la dara lilmar'i ba'da al-aishi yaskunuha illa allati kana qabla al-mauti baniha fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba baniha. Asema hakuna maisha ambayo mwanadamu atakwenda kuyapata mbele ya Mola wake. Maisha atakayoyapata ni yapi? Ni yale yale ambayo ameyatengeza hapa. Akiwa ametengeza maisha mazuri ya kwenda kukutana na Mola wake, basi atakwenda kupata mazuri. Ndipo pale atakwenda kuvuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tijaratun tunjikum min adhabin alim, itakwenda kutuokoa na moto wa Jahannam. Lakini ikiwa fa in banaha bisharrin khababaniha, ndipo pale itakuwa ni ile mizigo ambayo itakayomlemea. Na mizigo kama hii ni mizigo ambayo ni lazima tuipunguze hapa hapa. Kwa hiyo huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi kama huu umebaki siku chache. Yatakikana siku kama hizi, ikiwa itakuwa sisi hatukuweza kupatiliza katika haya masiku yaliyopita, basi inshallah tupatilize katika masiku haya machache yaliyobaki, iwe sisi katika ugeni kama huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia, ili tuwezi kufaidika vile inavyotakiwa. Kwa maana tubebe katika ugeni kama huu yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia, ili iwe yatatufaa katika safari yetu kama hii, kwa sababu ni safari ngumu, safari ya dharubu, safari ya taabu.
Safari kama hii inahitaji sisi tukusanye mazuri kama haya. Inshallah ni muhimu sana kila wakati mwanadamu awe anakaa anajaribu kujiuliza. Ni muhimu sana kwa sababu tusipojiuliza ndipo pale mwanadamu anaghafilika, anasahau, kwa sababu mwanadamu ni mwingi wa kughafilika na ni mwingi wa kusahau. Kwa hiyo ni lazima tuwe tunajikumbusha mara kwa mara ili tusije tukasahau na tusije tukaghafilika, kwa sababu dunia imechanganyika na mambo mingi. Na ndipo hata katika baadhi ya dua, mfano Al-Imam Zainul Abidin, sikumbuki ile vile ilivyo, lakini anasema kwa kuwa ya Rabbi, pale napokuasi si kuasi kwa kuwa ati nafanya inadi kwa kuwa mimi nakuasi, la, nakuasi ni kwa sababu yale mabaya yamechanganyika na utamu mpaka imenisahaulisha kuwa wewe upo. Na ndipo maana, na ndipo hata baadhi ya mufassirina wanaposema ile aya illa man amila su'an bijahala, wanakuja kuifasiri kwa kuwa hii jahala si kwa maana ni wale wanaofanya uovu, kwa maana kwa kuwa mimi sijui kwa kuwa huu ni uovu, la, wanasema kwa maana anajua ni uovu, lakini uovu kama huu, kama tunavyosema hii dunia, kwa sababu yale maovu mwanadamu anapokuja akakipata ni kitu ambacho kinamvutia. Kwa hiyo ule mvutio unakuja unajipamba, anajisahau. Anapojisahau ndipo anakwenda kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo ni lazima tuwe time zote tunajikumbusha, tusije tukasahau tukabeba mizigo ambayo itakuja kutulemea tunapokwenda kukutana na Mola wetu. Inshallah sitorefusha zaidi ya hapa. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale wenye kusikiliza maneno na kufuata yale mazuri yake. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie somo zetu. Mwenyezi Mungu awape afya wagonjwa wetu na wale waliotuhusia, wenye shida, wenye dhiki, Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri na baraka, na wale waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awarehemu inshallah, ajalie kabri zao ziwe ni katika mabustani ya peponi inshallah. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu na furaha inshallah, tuweze kuimaliza hii Ramadhani kwa kheri inshallah, na atutakabalie dua zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.